Moja kati ya movie kali ambazo ziliachiwa mwaka 2023 kutokea Nigeria ni hii hapa ambayo inaitwa The One Who Stole My Heart. Sasa mimi nitakupa short story tu ya hii movie, alafu kazi inakuwa ni kwako kwenda kuitafuta. Mimi naitwa Lil CK, here we go. Picha inaanza inamwonyesha huyu binti ambaye anaitwa Era pamoja na dada yake mkubwa ambaye anaitwa Cynthia, na hawa watu wawili wanakaa na kaka yao mkubwa kwa sababu wazazi wao wawili walishafariki dunia. Sasa kama unavyomuona Era hapo ni mdada ambaye anaishi ana swaga swaga za kiume, lakini huyu dada yake ni mdada fulani hivi mpole tu. Sasa kitu ambacho Era anacho pia ni moja kati ya watu ambao wana tabia mbaya kidogo humu ndani, kwa sababu ni mwizi, yani ni mtu ambaye anadokoa dokoa vitu shuleni mpaka mitaani, lakini pia hii tabia ni kama anataka kumfundisha dada yake huyu mkubwa. So hapo alikuwa anazungumzia hiyo saa ambayo dada yake mkubwa alikuwa ameivaa, na unaambiwa huyu dada yake mkubwa amemwibia mtu hiyo saa shuleni. So kakao hapa akawa ametokea na akaanza kuwauliza hiyo saa mmeitoa wapi? Era akataka kudakia haya maneno, kakake akamwambia tulia, naongea na dadako. Akamuuliza Cynthia kwamba umeanza kuiga tabia za mdogo wako, kwa sababu hizo tabia mimi sizitaki kabisa na sizitaki humu ndani, naomba hiyo saa uirudishe ulipoitoa. Basi Era akadakia haya maongezi ya kaka yake na akasema, we kila kitu humu ndani unatupangia wewe kama nani? Yaani tusipofuata utatufanya nini? Hautotulipia ada ama vipi? Era akawa amekasirika na akatoka nje. Basi akaenda zake barabarani. Kama tunavyoona huku, tunamuona huyu kijana handsome ambaye anaitwa Eddie, na alikuwa amemuona binti fulani mrembo sana hapa, akawa amemuita, oya sister, mambo vipi, unaitwa nani? Huyu dada akasema mimi naitwa Angel. Basi Eddie akamuomba namba yake ya simu huyu dada. Huyu dada bila kukunja akampatia namba yake ya simu. Sasa Angel alikuwa anaelekea sehemu fulani hivi kutoa pesa, ilikuwa ni hapo hapo mtaani kama unavyoona. Sasa akawa amekaa kwenye hiyo foleni hapo, watoto wa kike walikuwa wengi kinoma noma, ikiwemo Era pamoja na dada yake. Sasa kitu ambacho Era na dada yake walikuwa wanafanya hapa ni kuvizia watu tu wanaokaa vibaya waweze kuwaibia. Angel alikuwa amekaa vibaya hapa, dada yake na Era akaanzisha ugomvi, umeona eh? Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa ni kumtrick tu huyu Angel ili aweze kumuibia. Kweli Angel aliingia kwenye 18 za Era kwa sababu alichomolewa simu kwenye begi lake, na Era alichokifanya ni kumpatia dada yake ambaye ni Cynthia. So Cynthia kwa sababu ndo alianzisha ugomvi huo akajifanya kama anaondoka, yani kama amepanic, lakini alikuwa ameondoka na hiyo simu. Mambo yakaishia hapo na Angel wala hata kusanuka kwamba amenyofolewa simu hapa. Tunarudi nyumbani kwa Era pamoja na dada yake baadaye, wakawa wanapiga story kuhusiana na simu ambayo wameinyakua kwa yule dada. So kitu kibaya ni kwamba ile simu ilikuwa na password. So Era hapa anasema da, yani mimi sina time ya kwanza kufuatilia mambo ya kuondoa pin kwenye hii simu. Basi fresh akawa ameondoka zake ameenda chumbani. Tunarudi kwa Eddie pamoja na rafiki yake nyumbani. So Eddie akawa anampigia mshikaji wake story kwamba leo nimekutana na chuma kimoja oya cha moto sana, nahisi atakuwa ni mtoto wa chuo yule, kwa sababu amenyooka kinoma noma, anaitwa Angel. Na kitu kizuri ni kwamba amenipatia namba yake ya simu. So hapa najikausha kausha kidogo ifike usiku nimtafute, alafu nianze kuongea naye. Jamaa yake akasema itakuwa huyo mtoto ni mkali kinoma noma, maana unavyomsifia ni balaa. Huku kwa Era pamoja na dada yake ambaye ni Cynthia walikuwa wanapiga story kuhusiana na huyo dada pia kuhusu ile simu aliyomuibia. Huyu Era akawa anasema hivi, hii simu unajua tokea jana inaingiza message kinoma, na hizi ni message za mwanaume ambaye anaonekana alipatiwa namba pale pale na yule dada, kwa sababu amekuwa akijitumisha mapicha yake na mameseji kibao ya kumjulia hali. Basi wakawa wanaangalia pale, wakawa wanacheka, lakini Cynthia akaingiza utani akasema huyu kijana anaonekana handsome kinoma noma, baada ya kuiona picha yake ya WhatsApp kidogo, kwa sababu simu ilikuwa na lock, so alikuwa hawezi kuiona kwa ukubwa. Wakawa anasema anaonekana jamaa fulani ni mzuri ama handsome kinoma noma. Basi Era akamwambia dada yake hapa kwamba kesho ndampelekea mshikaji wangu mmoja hivi ambaye anaweza kutoa password, alafu tuone kitu gani kinaendelea kwenye hii simu ya huyu dada. Kweli siku ikapinduka na leo tunamuona Era yupo zake kwa fundi hapa anatoa password kwenye hiyo simu. Kweli baada ya simu kutolewa tu password akaanza kuchunguza zile picha za ule mshikaji. Kweli ukimwangalia jamaa fulani hivi handsome amenyooka, umeona eh? Baada ya muda Era akawa anarudi nyumbani, na alipokuwa barabarani mshikaji akapiga simu. Era akapokea akamwambia inakuaje? Basi mshikaji akasema tokea juzi na kutafuta, mbona ujibu meseji zangu wala upokei simu zangu? Demo akamwambia simu ilikuwa imeharibika, alafu hapo unaponiona nimetoka kwa fundi, kwa hiyo ndo ninaishika kwa mara ya kwanza. Basi jamaa akasema oh, pole sana. Era akamwambia ngoja nifike nyumbani alafu nitakucheki. Kweli Era alipofika nyumbani akamweleza dada yake kilichotokea, wakawa wanapiga story pale na kuangalia mambo ambayo yanaendelea kwenye ile simu. Baadaye anaonekana Era anachati na mshikaji, wanachati sana.
Yani alianza kujitambulisha pale na vitu kama hivyo hapo. Era akajikuta ananogewa kuchati na huyu mshikaji. Sasa kumbuka kwamba Eddie anafahamu kwamba anachati na Angel, lakini kumbe yule sio Angel hata. Baadaye Era anaonekana anachelewa mpaka kuamka asubuhi kuelekea shuleni. Dada yake anakuja kumwamsha hapa, anamwambia oya, vipi, mbona umechelewa kuamka leo na sio kawaida yako? Basi Era anapotezea kwa sababu wa kumwambia dada yake kwamba anachati na yule mshikaji. Leo hapa tunamuona kaka yake na Era alikuwa sebleni anacheza zake game. Akamuona Era anaingia pale, akamuuliza hivi, Era una graduate lini? Era akamwambia mwisho wa mwaka. Kaka yake akasema siku zinaenda sana, yani sasa hivi tu unaenda kumaliza shule, kweli unakuwa kinoma noma. Basi akawa anaendelea pale, lakini kaka yake aka notice changes kwa huyu mwanamke kwa sababu alikuwa anamuona mdogo wake ana chati sana huku ana smile, so akaona yawezekana ana chati na mwanaume kwa sababu anawaelewa watoto wa kike. Siku zinazidi kwenda na hawa wawili wanazidi kuchati kinoma noma. Hapa namaanisha Era pamoja na Eddie, na kitu ambacho kilikuwa kinawaongezea tena mashiko kwenye hizi chatting zao ni kwamba Era alikuwa anasomea mambo kuhusiana na mitandao, lakini pia huyu Eddie anafanya kazi kuhusiana na mambo ya mitandao, namaanisha kufungua website, blogs na vitu kama hivyo hapo. So hichi pia ambacho kilimshawishi sana Eddie kuendelea kuchati na Era ni pale alipoongea Era na kusema kwamba ni mtu ambaye anachezaga forex pamoja na Bitcoin. So unaweza kuona kwamba ni vitu ambavyo anatakiwa kufanya mtoto wa kiume. So hichi kilimfanya Eddie azidi kumkubali huyu mwanamke na kusema kwamba huyu demu ana akili kinoma noma, alafu ni mrembo. So ni msichana ambaye anamhitaji kwenye maisha yake. Huku tunarudi kwa kakake na Era, naomba nikupe story kuhusiana na huyu mshikaji. Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi lakini sigara zilimharibu sana. Kwa hiyo sasa hivi yupo break nyumbani, anachukua zake matibabu yake baada ya daktari kumwambia anahitaji muda fulani hivi. Lakini hapa tunamuona pia anavuta sigara leo kwa kuibiaibia wadogo zake wasimuone. Ghafla anatokea Era na anamuona kakake bado anataka kuvuta sigara kwa sababu alisikia harufu ya sigara karibu pale sebleni. So tunamuona hapa anamgombeza kakake na kumwambia wewe unahitaji kupona ama unahitaji kufa, kwa sababu hatutaki kumpoteza mtu mwingine kwenye familia. Tumeshapoteza mama na baba na unataka tukupoteze na wewe, sisi tunaishi vipi? So tunamuona anamgombeza kakake na siku inaishia hapo. Usiku ni kama kawaida, Era pamoja na Eddie wanachati kinoma noma, na siku hii dada yake na Era akaja kumuuliza Era kwamba mbona uko busy sasa hivi? Yaani uko busy na simu na smile mwenyewe, kuna kitu gani ambacho unanificha? Era bado anamficha dada yake kwamba hakuna, na angalia angalia tu hii simu nacheka. Basi siku zinaendelea kusonga mbele na jamaa wanaweka ukaribu sana na Era kwa sababu mpaka mazoezini hao washikaji walikuwa wanaongea pamoja, yani asubuhi ile Era anapoenda kujog na jamaa ana jog, bado wanaongea kwenye simu pamoja. Na jamaa kitu ambacho alikuwa anakifanya ni kuonyesha caring ya kwenda, kwa sababu kwa mfano unaweza kuona hili tukio hapa, Era alikuwa amegongana na huyu jamaa wakawa wanazozana hapa, jamaa akawa anasikia kwenye simu. So akawa anasema vipi Era, uko fresh? Sema uko wapi nije kukusaidia hapo. So unaweza kuona ni jamaa ambaye alikuwa ana care kinoma noma. Sasa leo bwana, dada yake anakuja kufuma message kwenye simu ya Era ambayo anaitumia, ilikuwa na yule dada ambaye ni Angel aliyomuibia. Anakuja kufahamu kwamba Era anachatigi na yule bwana wa yule dada. Anakuja kusema Era, kumbe unanificha siku zote na unaongeaga na huyu mwanaume wa mtu. Kwa nini unanificha? Era anacheka anasema ah, amna bwana, namuenjoy tu mshikaji. Basi siku zinasonga mbele na Eddie anazidi kumzoea Era ambaye anafahamu kwamba ni yule mwanamke ambaye alimpa namba, yani Angel. So leo anamuuliza kwamba tunaongea kwenye simu kila siku, kwa nini tusionane? Era anamwambia okay, sawa, nitapanga siku tuje kuonana. Baadaye anakuja kuonekana Era yuko na dada yake hapo sebleni na dada yake anamwambia Era, siku hizi una furaha sana, ukishika simu yako ni wewe unacheka peke yako, vipi umeanza kumpenda yule mshikaji? Era anamwambia sijui, lakini nimejikuta tu nikiongea naye na kuwa na furaha. Sasa kuna hii siku ambayo Eddie alikuwa anaongea na Era na alimueleza kuhusiana na mchongo fulani wa pesa ndefu kwa ajili ya kutengeneza website. So akawa anamuelekeza vitu fulani, yani Era kwa sababu ana utaalam, kwa sababu anasomea hivi vitu, akawa anamuelekeza Eddie jinsi ya kuipangilia hiyo website. Na Eddie alimwahidi kwamba nikikamilisha huu mchongo nitakuja kukuonyesha kiasi gani nimelipwa ili uamini kwamba hiyo kazi ambayo naisomea inalipa kweli kweli. Sasa hii siku ndio imefika, kwa sababu Eddie alimpigia simu Era na akamwambia guess what, ile issue niliyokuambia tatiki imeshatiki na nimeshalipwa pesa zangu. Kwa hiyo ili kukupongeza na wewe, naomba unitajie bank account yako nikuingizie kiasi kidogo, kwa sababu umenisaidia kinoma noma kuweza kufanya kazi iwe nzuri zaidi. Era akahisi labda ni pesa ndogo tu ambayo mshikaji anataka kunitumia. Basi Era akamtajia bank account yake na hapo hapo mshikaji akatuma pesa. Ghafla Era anashangaa kwamba he, pesa ndefu sana imeingia, hii ni pesa ya Nigeria naira 20,000. Era akabaki anashangaa hapo na akaenda akamwambia dada yake kwamba yo, imagine yule mshikaji baada ya kumsaidia yule mchongo wake amenitumia pesa. Dada yake akasema pesa amekutumia shilingi ngapi? Era akamnyoshia vidole viwili. Dada yake akamwambia 2,000. Era akanyosha tena vidole viwili. Dada yake akasema ni shilingi ngapi sasa? Akamtajia amenitumia naira 20,000. Dada yake akabaki kushangaa, Kivipi yani? Basi siku zinazidi kwenda na Era wanazidi kuongea ama kuwasiliana na yule mshikaji ambaye ni Eddie. Hii siku inaonyesha kabisa Era naye ameanza kuchoka kuongea na mshikaji, anatamani sana kuonana naye. Basi Eddie anasanuka kwamba kuna mabadiliko, akamwambia Era, samahani, tunaweza tukaonana na leo nakutumia location tuweze kuonana usiku. Basi Era akamwambia freshi, nitakuja. Lakini kimoyoni Era anafahamu kabisa kwamba yeye sio Angel, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kumwelewa yeye ni msichana ametokea wapi, kwa sababu hapa tunafahamu Eddie anafahamu anaongea na Angel. Sasa leo jamaa ambaye ni Eddie anajisifia kwa mwanaye kwamba oya, anaenda kukutana na Peace kali leo, hii ndo siku yenyewe. Akawa anaonyesha nguo za kuvaa pale, anamwambia mwanaye, vipi hii itanitoa? Jamaa anamwambia yes, hiyo demu achomoi. Umeona eh? Sasa kwa sababu Eddie alimtajia Era location, akawa yeye ameshafika mapema, lakini jamaa amesubiri kinoma noma, yani amekaa hapo amekunywa na kunywa, demu hatokei. Era yuko nyumbani amekaa zake tu anajiuliza, hivi mimi nikienda najitambulisha kama nani? Itakuwa ni ngumu sana kuweza kunielewa. So hakutokea. Basi baadaye Eddie anaonekana anarudi nyumbani kinyonge sana, na anamwambia rafiki yake, da, demu hajatokea, kitu gani kimempata? Umeona eh? Wanakaa na mawazo hapo. Baadaye Eddie anakuja kupokea simu kutokea kwa Era, na Era anamwambia kwamba nilikuwa nakuja lakini nilipata matatizo barabarani. Eddie anashtuka sana, anamwambia yo, kwani uko salama? Hakuna kitu ambacho kime kusumbua? Akamwambia no, niko salama, lakini tutapanga location siku nyingine ili nije kuonana na wewe. Eddie akamwomba sana Era, akamwambia samahani, naomba kesho basi tuweze kuonana. Era akamwambia fresh, kesho ni uhakika. Kweli Era alikuwa hana jinsi, ikabidi tu aweze kuonana na Eddie. Sasa imagine wanaenda kuonana vipi? Eddie akawa amefika location na Era akawa anamsikilizia kwa nyuma, yaani anamuona Eddie yule pale, lakini kwenda kumface sasa ndo ngumu kwa sababu yeye sio Angel. So akawa amejikalisha kwenye siti ya pembeni na kanguo kake hapo amevaa sexy sana. Sasa akawa anamwangalia huyu jamaa the way alikuwa handsome, na jamaa anakaa anajisonya muda wote kwa sababu hamuoni dem, yani hamuoni Angel, umeona eh? Baadaye Era akajishtukia akasema ngoja niende nikajisogeze pale pale karibu nianze kupiga story na jamaa. Kweli Era akawa amejisogeza kwa mshikaji akaanza kumwambia mambo, jamaa akamwambia poa. Akamwambia samani, kuna mtu hapa kwenye siti yako? Jamaa akamwambia ndio, kuna mtu namsubiri, kwa hiyo naomba usikae. Basi Era akajikalisha mwenyewe pale. Eddie akawa anamshangaa, huyu dem vipi? Si nishamwambia kuna mtu anakuja hapa. So Era akaanza kujiongelesha hapo, na kibaya zaidi ni kwamba Eddie alikuwa anajaribu kumpigia Angel na alikuwa anasikia simu ya Era inaita hapo, na mlio ambao alikuwa akiusikia alikuwa akiusikia sana kwenye simu za Angel alipokuwa akiongea naye nyumbani, kumbe alikuwa anaongea na Era. So Era akaanza kuzuga hapa na akaanza kuongelea stories za mapenzi. Mshikaji akaanza kumuuliza, hivi wewe unaonekana kama ni mtoto mdogo, unaonekana kama ni mwanafunzi, kwa nini unaongelea mambo ya mapenzi? Kazana na elimu ama soma kwanza sasa hivi. So hichi kitendo kilimuuzi sana Era kwa sababu alikuwa anajiona tayari ni mkubwa eh. So yale maneno ambayo Eddie amemtolea alimkata kinoma noma, na baadaye tunaona ameiona simu hapa imeingia, yani dada yake alikuwa anampigia simu, so akaamua kuondoka pale pale. Lakini Eddie alinotice pia, mbona huyu dada ameondoka ghafla, alafu mbona kuna vitu vitu nilikuwa navisikia kwa Angel alafu nakuja kuvisikia kwake. So tunarudi nyumbani, tunamuona kaka wa Era ambaye ni kaka pia wa Sincere ana hali mbaya kidogo, na hapa anamwambia Sincere kwamba nenda shuleni tu, mimi nitakuwa sawa. Lakini Sincere anasema kwamba siwezi nikakuacha peke yako kaka, yani una hali hii afu niende shuleni? Hapana. Umeona eh? Era anakuja kuonekana amerudi nyumbani, lakini kinyonge kinoma noma. Anakumbuka tu yale maneno yule mshikaji aliyomwambia kwamba yeye bado ni mtoto, asifikirie kuhusiana na mapenzi, lakini kumbe afahamu kwamba ndo yule yule ambaye anamuonaga ni Angel wake akiwa anaongea naye kwenye simu, na yeye jamaa huaga anamuita Sunshine. Sasa leo bwana Eddie alipokuwa kwenye gari, si anamuona Angel halisi, na alikuwa zake barabarani anatembea kama alivyokutana naye mwanzo, lakini mshikaji alikuwa kwenye gari. So jamaa akaamua kushuka kwenye gari na akamfuata, akawa anamuita kwa mbali Sunshine, Sunshine, mara anamuita Era. Umeona, kwa sababu Era alimdanganya mshikaji akamwambia ukiachana na jina langu la Angel, mimi jina langu halisi kabisa ni Era. So jamaa akawa anamuita Era, Era. Angel akawa amesimama akamwambia vipi eh? Mimi mbona siitwi Era, mimi naitwa Angel. Jamaa akaanza kujieleza, mbona umekuwa ukinizungusha appointment zangu na cancel, umeona shida ni nini? Angel halisi akawa anashangaa, mbona toka ile siku nimekupa namba yangu mimi sijawahi wasiliana na wewe kwa sababu niliibiwa simu na sijawahi kuongea na wewe kabisa. Basi jamaa akawa anajiuliza, mbona muda wote tulikuwa tunaongea, na maana sio wewe nilikuwa nazungumza na wewe? Angel akamwambia no, sio mimi. Wakaingia kwenye gari na wakaanza kuzungumzia hilo swala na kusema kwamba Huyu anayejifanya Angel ama anayejifanya ni mimi anataka kukutapeli wewe. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi hapa ni kwenda kuripoti polisi, kwa sababu kama atakukosa wewe atawatapeli watu wengine. Kwa hiyo sasa hivi ni kunyooka tu kwenda polisi na kwenda kumshtaki. Basi kweli wakawa wamemtrack yule Era ambaye anajifanya ni Angel feki, so wakajua kwamba huyu Era yuko zake supermarket, na hapa inaonekana Eddie yuko na polisi, so wakawa wanamuinda huyu dem. Baada ya kumuona tu Eddie akamwambia polisi yule pale. Kweli Era alikuwa anatoka zake supermarket. Polisi wakamfuata pale wakamwambia uko chini ya ulinzi kwa makosa ya kimitandao, unataka kumuibia mtu kupitia mtandao. Era akawa anashangaa sana, akasema kumuibia mtu? Hapana, mimi nilikuwa sitaki kufanya hicho kitu. Polisi wakamwambia utajieleza ukiwa polisi, umeona eh? Twenzetu police station. So Era akajitetea hapa akamwambia samahanini sana, sasa hivi ninaenda kufanya mtihani, naomba nikishatoka kwenye mtihani nitakuja polisi mwenyewe, umeona, au mje kunishikia huko huko, kwa sababu ni mtihani wangu wa mwisho na ni muhimu sana. So polisi wakawa wanalazimisha kumshika pale Era, lakini kitu ambacho Eddie alikisikia ni kwamba huyu demu ana mtihani sasa hivi, so akamwonea huruma kidogo, akawa ameshuka na akamwambia polisi, naomba nimpeleke shuleni akafanye kwanza mtihani wake, alafu baada ya hapo namleta mwenyewe kituoni. Walipokuwa kwenye gari akaanza kumuuliza Era, wewe mbona unafanya hivi vitu? Kwa nini? Afu wewe ni binti mdogo kabisa unaonekana, kama nilivyosema mwanzo kule hotelini. Era akamwambia hakuna, mimi nilikuwa sitaki kukuibia. Jamaa akasema sasa ulikuwa unataka kufanya kitu gani? Umeona eh? Kama ni mapenzi, mbona wewe ni mtoto mdogo bado? Basi Era akaamua kukaa kimya tu. Basi mshikaji akaonekana kumpeleka alipokuwa anampeleka. Baadaye Era anarudi nyumbani akiwa na mawazo mengi sana, analia kinoma noma kwa sababu ni dhahiri kwamba amemkosa yule jamaa. Umeona eh? Jamaa anamuita mtoto na vitu kama hivyo hapo. Sasa Eddie aliporudi nyumbani naye pia alikuwa na mawazo yake kidogo, kwa sababu alishamzoea Era na vitu kama hivyo hapo, japokuwa alikuwa ni Angel feki. Sasa kwa sasa hivi anaongea na Angel ambaye ni original. Anaongea naye. Sasa kibaya ni kwamba Angel original ni mtu ambaye anapenda pesa kinoma noma, na hapa anamwambia jamaa kwamba nitakuja kulala usiku kwako, lakini kama kuna mtu ambaye uko naye pale nyumbani naomba uniambie mapema. Imagine hapa jamaa hajamtongoza bado dem, lakini dem anasema anakuja kulala kwake. So jamaa akaona fresh ndio kitu ambacho natakaga, umeona? Akamwambia fresh njoo, umeona? Na moja kwa moja ni kwamba Angel akawa amejitongezesha kwa mshikaji mpaka demu anakuja kulala kwako, ina maana ni tayari ameshajiweka kwako. Sasa huku nyumbani tunamwona Era yuko na mawazo sana, ni mnyonge mpaka kule na kwa shida. Tunamwona hapa mpaka kaka yake anajaribu kumliwaza na vitu kama hivyo hapo. Leo Eddie anapokea simu kutokea kwenye hotel ambayo Angel alilala juzi. Anaambiwa kwamba oya, tuliambiwa namba yako hii hapa tuipigie kwa sababu wewe ndo unalipa bill za Angel ambaye alilala, alikuwepo kwenye hoteli yetu juzi hapa. Jamaa anashangaa na anasema Angel, kibaya ni kwamba Angel alikuwepo hapo ndani, kwa hiyo hakuna namna ambayo mshikaji anaweza akakataa. Akamwambia basi poa, nitumieni hiyo bill. Bwana, bili ilitumwa na ilikuwa ni ndefu kinoma noma, lakini mshikaji alikuwa hana jinsi, mtoto ni mpya bado, kwa hiyo anamzuka naye, akaamua kulipa. Baadaye pia Angel anaonekana anakuja kumgasigasi mshikaji hapa, anamwambia nina shida na pesa kadhaa. Mshikaji alikuwa anafanya zake kazi kwenye laptop. Jamaa akamwambia basi poa, baadaye nitakuja kukupatia hiyo pesa unayoitaka, ngoja kwa sasa hivi nimalizie hizi kazi. Kweli baadaye imepinduka na jamaa anaonekana pia yupo na Angel hapo. Angel anajaribu kumlaghai mshikaji kwa penzi, yani kutumia mwili wake, kwa sababu ni kama vile maneno hayaeleweki eh. Akawa anajaribu kumpetipeti mshikaji na anataka wakafanye mapenzi, lakini mshikaji akasanuka akasema, mbona kila wakati ambapo unaniomba pesa unaniforce tufanye mapenzi? Unahisi kwamba hii ndio njia sahihi ya wewe kunifanya mimi nikupe pesa zangu? Mbona sikuelewi? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Jamaa akawa amemind na akamwambia chukua mabegi yako na uondoke. Sasa kitu ambacho sikukwambia ni kwamba yule mshikaji wa Eddie ama rafiki wa Eddie ni therapist, yani wale watu ambao wanashughulika na afya ya akili kuweza kumweka mtu sawa akiwa amepitia matatizo makubwa. So pale Eddie ambapo alikuwa na Era kwenye gari akawa anamuuliza mbona unafanya hivi? Mbona wewe ni binti mdogo wa shule? Alimwambia kwamba inawezekana una mawazo, akampatia namba yule mshikaji na kumwambia kwamba huyu ni jamaa ambaye anaweza kukusaidia, naomba mtafute, ni therapist. So Era alikuwa amemtafuta yule mshikaji baadaye, umeona, baada ya matukio yote kufanyika. So akawa yupo kwa yule mshikaji anapata ushauri ni kitu gani ambacho aweze kufanya ili aweze kukaa sawa na amsahau huyu Eddie. Umeona eh? Kumbuka kwamba huyu therapist ni rafiki mzuri sana wa Eddie, so anafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa, lakini Era alikuwa afahamu kwamba huyu mshikaji ni rafiki wa Eddie. So hapa tunarudishwa nyumbani kwa kaka yake na Era pamoja na Cynthia, na huyu jamaa tunafahamu alikuwa anaendelea na matibabu. So hapa anapewa majibu kwamba hali yake iko fresh, so sio muda anaweza akaanza kazi na maisha mengine yakaendelea. Eddie anapigiwa simu na rafiki yake, anaambiwa kwamba Yule mtoto anafuata kile ambacho ulikuwa umemwagiza kufanya, yani ni mtu ambaye anakusikiliza, ni msichana fulani hivi ambaye ni mwelevu sana. So hapa Eddie anafurahi na kumwambia, unajua huyu mtoto hanitoki kichwani, yani ningekuwa na bahati ya kumpata mwanzoni ilikuwa ni unyama sana, kwa sababu sasa hivi kila nikilala nikiwaza namwaza yeye. Rafiki yake anamwambia, vipi kuhusiana na Angel? Jamaa anamwambia, Angel nishamtimua kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana yupo kwa ajili ya pesa tu na sio mapenzi, lakini huyu mtoto ni mtu ambaye nilikuwa nikishauriana naye mambo mengi na natengeneza naye pesa kabla hata ya kuonana naye. Basi leo ilikuwa ni siku ya Era kuweza kugraduate, na kama unavyoona hapa walikuwa yeye pamoja na dada yake wanafurahi kwa sababu amemaliza mitihani na vitu kama hivyo, na dada yake alikuwa anamsainisha hapo, anamwambia sasa hivi wewe na shule basi, kwa hiyo sasa hivi jiandae kuanza kutengeneza pesa kama ulivyokuwa unahitaji mwanzo. Kama unavyoona walikuwa wanapiga picha, wanajirekodi, wanaongea na vitu kama hivyo. Mara ghafla anatokea Eddie. Era anabaki kushangaa kwamba he, wewe vipi, unafanya nini hapa? Eddie anamwambia nimekuja kufurahi na wewe kwa sababu unajua ni siku yako special. Lakini pia Eddie anamsogelea karibu na anamwambia kwamba unajua zile siku zote ambazo nilikuwa kimya, ambazo nilikuwa sipokei simu zako ulipokuwa unapiga, nilikuwa bado nakufikiria sana, na ni ukweli kwamba yule aliyekuwa therapist wako ni rafiki yangu ambaye ni wa karibu sana, na nilifurahi sana kuona umeenda kupata kile kitu ambacho nilikuagiza uende kukifanya. Yani ni mtu ambaye ulikuwa unanisikiliza sana, kwa hiyo leo nimefurahi kuungana na wewe hapa. Jamaa akawa anaendelea kuongea maneno mengi sana. Demu akawa anakosa cha kumjibu na akamwambia sijui hata niseme nini. Jamaa akamwambia hata uhitaji kusema kitu chochote. Akamsogelea na akamkung'uta busu kama unavyoona hapo, denda moja kali sana. Dada mtu akawa push na akamwambia hey, imetosha sasa, hapa inabidi tuanze safari ya maisha mpya. Kwa hiyo Eddie, naomba usign kwenye shati la Era ili tuweze kuanza safari hii mpya. Kweli Eddie akasign pale, sijui alisaini kitu gani, lakini ilikuwa kama ni kitu kama jina lake hivi, umeona eh? Baada ya hapo akamkumbatia mtoto wa kike na stori yetu ikawa inaishia hapa. Hii ni moja kati ya picha kali sana ambayo iliachiwa mwaka 2023 na kama ungetamani kuiona basi inaitwa The One Who Stole My Heart. Unaweza ukaipata na ukafurahia stori nzima. Mimi naitwa Lil CK, nashukuru kwa kunipa time yako kunisikiliza, lakini pia nitoe shout out kwa producer wangu Rango Beats kwa soundtrack kali unaoisikiliza hapo kwenye background, na kukumbusha usisahau kusubscribe, kushare video hii na kucomment hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.